Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from guys. It's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, before hata niseme kitu ingine, mniombe maana after this nenda hospitalini. Kuna hiyo sitaisema saa hii, niko na shida fulani inafaa niende hospitali leo na naenda kufanyiwa operation guys, so mniombee. Mniombee that operation iko successful cause we mimi hata nimeingiza baridi, but anyway, wacha turudi kwa topic ya leo. Guys, we really thank God. Hata kama tunashukuru Mungu, sijui nani aliwatch hiyo, nani aliwatch huyu msichana tu yote tu kuwatch tu as in that video. The video was so emotional. Yaani msichana, ladies, before hata niseme kitu yoyote, ladies, let me advise you guys, girls. Kama unajua umeolewa na unapigwanga, as in unapigwa daily, unakaa hapo unasema unakaa juu ya watoto, we potea. You see this girl, msichana, kitu ya kwanza, msichana ana wazazi, ana guardians, as in ana mahali pa kuenda. Then mwanaume, kijana, mtu amekuzalia, you take that advantage, juu ana mahali pa kukaa, ana mahali pa kuenda, unaamua kumpiga mpaka unamng'oa meno, unachapa, yani unatandika bibi yako, mama watoto wako. Then mwanaume anajua vizuri the girl hana wazazi, hana mtu mwenye anaweza msaidia, anaachilia mama, anaenda na watoto na hata ajui anaenda wapi. Girls, kama unajua wewe ni single mother, kwa wale wanaongeanga vibaya kwa single mother, please change. Unaona huyu msichana ni single mom na si kupenda kwake, ni masaibu. Guys, hata kama ni wewe unaweza kaa kwa ndoa inakaa hivyo. Ukiona umeolewa mahali na unapigwa daily, run. Usijaribu kukaa hapo, maana utakufa. Then another thing, I think kama kuna mademu wamelearn, kama kuna kitu umelearn, mkiangalia huyu msichana mateso amepitia yote, it's like Mungu aliruhusu. Wakati mwingine maybe ilikuwa jaribio, Mungu aone itakuwaje. Na kupitia hayo majaribio akatumana. That's why unasikianga Mungu tushuka ama tumana. Mungu alitumana kupitia nani? Dave. Acha hivyo watu walimkidnap. Maybe hata kama angekidnapiwa. That's why tunasema kila kitu happen na reason. Maybe kama huyu dem angekidnapiwa, angeisaidika. Through kwenda kuokoa the house girl, that's when msichana aliokolewa na akasaidika. Na watu wamejikaza, watu wamemchangia good amount. I think anaenda kuanzisha kazi. Hapo tena kuna mwanzo mpya. Kuna mwanzo mpya. Yani hata mwenyewe ajaribu kuimagine, akikaa chini atakuwa analia. Then sasa kuna watu wanajiita ma landlord. Watu wakibarikiwa tena kiburi na kuanga juu. Unakwamilia watoto wa wenyewe. So wacha tuseme hivi. In short, huyu dem kama angelipa zile pesa za nyumba, pesa za rent, kama angelipa, kumaanisha huyu boss angeuza watoto ama angekaa nao ama ni nini ingefanyika? Guys, aki kuna watu wanapitia maisha magumu. Kama unajua uko tu mahali na huo unalala kwa nyumba, as in unalala mahali na unakula unakunywa, thank God. Juu kuna watu wanateseka. Yaani ukikaa chini hivi unasema guy nateseka, sijui why me, oh nini nini. Watu wanateseka huku nje girl, what aki. People are suffering. Ukianza kuelezea mtu story alafu afunguke yake, utamhurumia. So kama unakunywa maji, weka hapo ukunywe maji. Then boys, wanaume kama mnajua mnaoa, msichana akikushinda jua venye mtaongea nao na familia ama nini, kama ni kumwacha mwache vizuri. Mambo ya vita si poa. Anyway, wacha tuseme aje, si huyu mwanaume ako hai? Mwanaume ako hai, alizalisha msichana akamtupa, akajua anaenda kuteseka. Huyo mwanaume anaenda kuona akiinuka tena na atamtamani na atampata. Atatamani hao watoto na hataiwapata. Watoto wanaenda kusoma na wakisoma watapata kazi nzuri. Kumbuka hiyo kitu inakataliwa hiyo. Unaweza tupa kitu ukisema si ya maana, mwingine ataiokota iwe ya dhamana. So mambo na madharau men, msichana kama amekushinda jua venye mtaachana, wachaneni na vita. Msichana wenyewe ameteseka kwa mikono in the name of marriage. What is marriage? Mungu hakusema marriage ikuwe hivyo. Anyway, mi hata nimesikia uchungu, nimesikia vibaya. But anyway, mambo yote imefanyika, msichana at least.
Maisha yake imerudi tena kung'aa tena, na hakuna mtu mwenye ali expect this. Then Senior Dave, sijui mbona nakusahau. Dave, mahali popote ulipo ubarikiwe. Juu kama si wewe, watu wengi wamepitia kwa mikono yako. That's why unaona hata vitu zingine zikifanyika Dave hajuangi. Dave amesaidia wengi na atasaidia wengi. He's the king. Na akae akijua after madhabahu kuvunja madhabahu, anaenda kufanya mission mingi na ni mission za kusaidia watu. Mwenyewe mnaona hata ashaanza kuwa na maono ya kujenga children's home. So guys, to support Dave, ikifika ni upande wa kusupport Dave, kama ni sana sana support yenye tunaweza patia Dave, positive comments. Hizo ndio inafaa tuzingatie kwa wingi. Positive comments na maombi. Alafu ikifika ni upande wa support, maybe fuel ya gari wakienda mission, juu kama sahi wakati wanaenda Zanzibar, they need fuel, maybe shelter, maybe food, vitu kama hizo wataangalia sasa kwa fans. Since Mtume alisema Dave ako na family, another family, fans. So ni sisi tutasimama naye, we believe we are going to stand with the Senior Dave na kila kitu inaenda kuwa sawa. Once madhabahu imevunjwa, that is all. Na hakuna kitu ingine tena itarudi hapa. Watu wamesaidika guys kupitia kwa mikono ya Dave. Mimi huyu msichana nimemhurumia tu sana. She was crying, nilikuwa nasikia pia kulia. Alafu akisema mashida zake. You can imagine mwanamke ako na watoto, hana mahali pa kulala, wanalala mahali popote pale. Mahali pa kukaa ni shida, chakula ni shida. Unaondoka asubuhi unaenda kutafutia watoto, unakuwa kidnapped. Then sasa kuna mtu hata akipika kauji anasema oh sijui nini. Guys, learn to thank God. Wewe ukikunywa hata maji asubuhi ama strong tea, shukuru Mungu mpaka ungoje siku ile atakubariki. Juu msichana hakuwahi give up. Then msichana ni mtu anaamini Mungu. Hata kama anauliza guy, kwani kuna Mungu? Mungu alifika. You can imagine huyu msichana kama angekuwa msichana mbaya, kitu ya kwanza angeenda kufanya nini? Malaya, but hakufanya hivyo. Then another thing, angeuza watoto ama watupe ama wapeleke children's home. Lakini mwanaume penye yako, yeye hata hataki kujua penye watoto wako. Msichana akaamua kusimama na watoto, akasema liwe na liwalo. Wasichana, ladies, single mothers, kama unajua unashikilia tu watoto, na Mungu afungue milango jinsi amefungulia huyu msichana, akufungulie milango. Sometimes be prayerful na ngoja, wacha hali ikae venye inakaa. Mimi hata nimelearn a lot. Nimelearn, mi sitawahi complain as long as nakunywa na niko healthy. Sitawahi complain. Sometimes tuamke tu tuambie Mungu asante kupata tuko hai, tuko nini. Then kukidnapiwa kwake, Mungu alimweka huko amuhifadhi Dave ampate huko. Dave ilikuwa mpate huko. Then to another girl, the house girl, Mungu amfanye nini? Amsaidie. Mungu amsaidie tu, akili zifunguke, kama ni uchawi itoke, waende wafanyiwe deliverance, kila kitu ikuwe sawa. Then that is all. Juu hakuna mtu alikuwa na expect hiyo yote. Kuna watu wanasema the dame sijui anajifanya sijui nini nini. Huyu dame city ana overreact. Ni madawa, walikuwa wanadungwa madawa. Kwani hawangetoroka pale walipatwa? Si wanaweza toroka, si wanaweza kimbia? Mbona hawakukimbia? Ni madawa. Alafu na walikuwa wanazingirwa na nguvu za giza. Walikuwa wanarotetia hapo hivyo hivyo tu, hakuna kuondoka. Anyway guys, me I'm so happy. Naona yani mission zikiwa accomplish zinaenda hivyo na hivyo. Thank you guys. Thank you guys, mshinde poa. Nimesema mniombee, naenda hospitali, naenda kufanyiwa operation. I'm very down. After that ikisucceed ndio nitakuja kuambia ilikuwa ya nini. Mniombee guys, bye.